Kazi nzuri Byobe. Unatazama Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika VOA, na Abdu Shakur Abud anakuletea mengine yanayoendelea ulimwenguni.
Ofisi ya pamoja ya Umoja wa Africa na Umoja wa Mataifa nchini Somalia, AMISOM, imetangaza kwamba muda wa kikosi cha kulinda amani unamalizika rasmi mwishoni mwa mwezi huu. Hata hivyo, haijafahamika bado ikiwa wanajeshi kutoka Uganda, Burundi, Djibouti, Kenya na Ethiopia wanaounda kikosi hicho wataondolewa au kukabidhiwa majukumu mengine. Hii inatokana na kwamba maafisa wa Umoja wa Africa wako kwenye mazungumzo ya kuunda kikosi kingine kitakachozingatia zaidi kudumisha utulivu na juhudi za kusaidia ujenzi wa taifa hilo la pembe mwa Africa. Ofisi mpya itakayojulikana kama Ofisi ya Mpito ya Umoja wa Africa nchini Somalia, ATMIS, inatazamiwa kuchukua nafasi ya AMISOM baada ya kuidhinishwa na Baraza la Amani na Usalama la AU. Baraza tawala la kijeshi la Burkina Faso limemteua Albert Ouedraogo kuwa waziri mkuu mpya wa serikali ya mpito itakayokuwa na wajumbe wa kijeshi na kiraia. Ouedraogo mwenye umri wa miaka 52, mchumi, ataunda serikali itakayokuwa na jukumu la kumaliza uasi unaofanywa na wanamgambo wa Kiislamu uliokwisha sababisha vifo vya maelfu ya watu na kuwalazimisha zaidi ya watu milioni 1.5 kukimbia makazi yao. Serikali hiyo itatayarisha pia uchaguzi utakaofanyika katika kipindi cha miaka 3 ijayo. Luteni Kanali Paul Henri Sandaogo Damiba aliyeongoza mapinduzi ya kijeshi mwezi uliopita aliapishwa Jumatano kuwa rais wa mpito kwa miaka 3. Sweden imetangaza kwamba itaondoa wanajeshi wake kutoka kikosi cha kulinda amani cha Umoja wa Mataifa nchini Mali mwaka mmoja kabla ya muda uliopangwa. Shirika la habari la Reuters limetangaza habari hizo likisema hakuna sababu zilizotolewa za kuwaondoa mapema wanajeshi hao, lakini Sweden imesema mapema kwamba kuwepo kwa wanajeshi walioajiriwa wa Urusi huko Mali kunasababisha hali kuwa ngumu kwa wanajeshi wa Sweden kuendelea kubaki nchini humo. Msemaji wa ofisi ya Umoja wa Mataifa amesema Sweden imekuwa na jukumu muhimu katika kazi zake, lakini ilikuwa huru kuchukua uamuzi wowote kuhusu walinda amani wake. Na wabunge wa Russia wameidhinisha mswada wa sheria hii leo Ijumaa ambao utamtoza faini na kutoa hukumu kali za jela kwa mtu yeyote atakayechapisha habari za uongo kuhusu jeshi, ikiwa ni hatua nyingine mpya ya kunyamazisha upinzani wiki moja baada ya Moscow kuamua kuivamia Ukraine. Mswada huo umeweka viwango mbalimbali vya kifungo cha jela na faini kutozwa watu watakaochapisha wakiwa wanajua habari sio sahihi kuhusu jeshi. Baraza Kuu la Bunge la Russia limeeleza kwamba ikiwa habari hizo zitasababisha athari mbaya, mtu atapewa kifungo cha juu cha hadi miaka 15 jela.